Teknolojia ya mitandao ya kijamii inatajwa kurahisisha suala la mawasiliano, japo kwa sasa tamu imeingia chungu. Waraka wa upashaji wa habari katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp na mingine mingi umekuwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wananchi kutumia mitandao hiyo kufanya vitendo vya kihalifu.
Jeshi la polisi linasikitika kwa watu wanataka kujiletea umaarufu kwa lengo la kuchafua jeshi la polisi na serikali kwa ujumla.
Utoaji wa habari katika mitandao unaoweza kufanywa na mtu yeyote wakati wowote bila kuwa na taaluma ya habari wala chanzo makini cha habari ndio umeleta mitazamo tofauti miongoni mwa waandishi wa habari.
Mamlaka kwanza zisikimbilie kwenye kuanza kutumia kanuni au sheria bila kuandaa wananchi.
Teknolojia inaleta kitu ambacho wanaita citizen journalism. Kwa hiyo mara nyingi hawa citizen journalism mara nyingi hawafuati ile misingi ya uandishi wa habari.
Watu wenyewe ambao wanatumia hii mitandao wajaribu kujirekebisha, kuona kwamba utumiaji wa mitandao uende na maadili mazuri.
TCRA kama TCRA ni kuweka zile sheria stahiki kwa mitandao ya kijamii kwamba bwana, ukifanya hili ni kosa.
Ukiukwaji huu wa upashaji wa habari katika mitandao ya kijamii umeilazimu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutoa kauli juu ya udhibiti wa matumizi hayo holela.
Ni wajibu wetu kama wadau na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuhakikisha kuwa tunahabarisha huku tukizingatia kuwa habari zetu zinajenga umoja wa kitaifa, mshikamano na ushirikiano baina ya Watanzania bila kujenga hofu.
Kuhusu suala la kumaliza changamoto za matumizi hayo holela ya mtandao, kaimu mkurugenzi wa huduma za televisheni na redio TCRA Mhandisi Endu Kisaka anabainisha haja ya ushirikishwaji wa wadau wa habari katika kutatua changamoto hizo za mitandao.
Tunatoa utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba hiyo teknolojia iliyoingia kwenye soko inatumiwa kwa namna ipasavyo.
Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.